Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Ama baad, labda tukijiuliza kwa nini tumefaridhishiwa tuisome Surat al-Fatiha mara 17 kila siku, akali ya idadi iwe 17, ama tena ukiongeza suna zako, kwa hivyo zinakuja mara chungu zima. Ukikaa ukifikiria kwamba hii ni katika sura adham sura katika Qur'ani, kama ilivyokuja katika hadithi ya Abu Sa'id Rafi ibn al-Mu'alla, Mtume sallallahu alaihi wasallam alipomwambia ala uallimuka adham sura fi al-Quran qabla an takhruja min al-masjid, je, nikufundishe sura iliyokuwa adhimu kuliko zote kabla hajatoka msikitini. Anasema akanikamata mkono wangu tulipokuwa tunataka kutoka, nikamuuliza mi qult ya Rasul Allah innaka qulta la uallimannaka a'zam sura fi al-Quran, ulisema kwamba utanifundisha a'zam sura fi al-Quran. Qala alhamdulillahi rabbil alamin hiya sab' al-mathani wal-Quran al-azim alladhi utituhu. Hii ni hadithi rawahu al-Bukhari, kwamba amwambia naam, alhamdulillah rabbil alamin, sura al-Fatiha ya sab' al-mathani, hizo ni saba ya saba zenye kukaririwa na kurejewa tena tena, na ndio Qur'an adhim yote, na hii ndio ufupisho wa msahafu wote, na hii ndio sura ambayo ndani yake unapata sifa zote. Mtu anaposoma Qur'ani inafaa siku moja moja katika usomaji wake sala zake za usiku akae apitie, achukue inshallah hata robo saa, dakika 20 kuzingatia maana ya surati Al-Fatiha. Kwanza kitu cha mwanzo kumshukuru Mwenyezi Mungu, alhamdulillahi rabbil alamin, baada ya basmala taban, bismillah, kwa jina la Allah unasoma kwa uwezo wake, ndio alituwezesha kuweza kusoma na kufahamu yaliyomo ndani ya sura Al-Fatiha, yaliyomo katika adhamu sura fi al-Quran. Unaposoma bismillahir rahmanir rahim, halafu unasema alhamdulillah. Kwa nini unamhimidi na kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala? Kwa sababu huwa rabbul alamin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Naam, ingelikuwa Mungu yote mwingine basi asingelitupa anachotupa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Anavyotupa yeye ni vingi sana, anastahiki kuhimidiwa. Alhamdulillah. Kwa nini alhamdulillah? Kwa sababu yeye ndio rabbil alamin. Alafu kikao kasoma namna gani vya kumshukuru Mwenyezi Mungu hata ulipe yale aliyokupa wewe. Ya ayuha nas antumul fuqara ila Allah wallahu huwal ghaniyyul hamid. Katika rehema zake ufakiri wetu, lakini ametupa kila kitu, kila tunachokihitajia katika maisha yetu, na hii inastahili alhamd lahu, kumhimidi alhamdulillah rabbil alamin. Yeye ndo mlezi, muumbaji na mlezi, rabbil alamin, afikiria walimwengu wote. Kabla hujaenda popote, alhamdulillah rabbil alamin maana nini? Ikiwa Mwenyezi Mungu ameweza kuvitengeneza vyote alivyoviumba na kuvitazama na kuvitekelezea haja zake zote, ikiwa venye uhai visivyokuwa na uhai, kila kitu amekipa haki yake, amekikadiria kwa makadirio ya kiungu kabisa. Subhanahu wa ta'ala, anastahili alhamd, alhamdulillah rabbil alamin. Chukua siku moja dakika ngapi katika sura al-Fatiha tu katika sala yako, na wewe unakaa unazingatia Ar-Rahman Ar-Rahim. Nini maana yake Ar-Rahman Ar-Rahim? Fikiria rehema zote za Mwenyezi Mungu juu ya waja wake, juu ya viumbe vyake vyote. Fikiria rehema zote, fikiria hiyo 1% yako tu uliowekewa duniani katika rehema za Allah, na 99 katika 100 kaziwacha peponi huko kwa ajili ya wale wanaotaka kuneemeshwa peponi, na inshallah tujalie sisi miongoni mwa hao. Starehe gani zilizokuweko huko? 99% za rehema zake Mwenyezi Mungu kaziacha huko. Kwa hivyo tutakuwa katika rehema kubwa sana. Fikiria rehema zake, wacha ile kuepushwa na moto, ile kutoa peponi, bali na yale aliyotuandalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Anastahiki kwa rehema zake Rahman wa Rahim, anastahiki kumshukuru kweli. Tunataka tuzingatie wakati tunasoma sura al-Fatiha, kwa nini kaitwa adhamu sura? Alhamdulillah rabbil alamin arrahman arrahim. Unaposoma Maliki Yaumiddin, yeye ndo mwenye kumiliki, yeye ndo mfalme wa siku ya malipo. Fikiria, hebu weka mbele ya macho yako yale yote unayojua na unayosikia kuhusu mambo yatakayokuwepo siku ya kusimamishwa mbele ya Allah, siku ya hisabu, siku nzito kama hiyo, siku yake kama miaka 50,000. Fikiria Watu watakuwa katika hali gani? Wenye kuwakimbia wazee wao wanaogopa asitoe hata thawabu moja, wenye kwenda kubembeleza, jamani, na mimi nataka japo thawabu moja, kila moja na kukimbia. Fikiria hesabu itapokuwa dakika, amali zake mtu zote toka kubalighi mpaka kufa kwake inahesabiwa kila kitu. Hebu fikiria. Naam, hiyo ndo Maliki Yawmiddin. Halafu unapokuja katika iyyaka na'bud, fikiria hidayah aliyokupa Mwenyezi Mungu kwamba kumjua yeye ndio anastahili kuabudiwa peke yake na kuacha aina zote za miungu ya uongo ukaweka pembeni, ukasema la, ni wewe tu tunakuabudu. Hata haijaja naabuduka na maana moja naabuduka na iyyaka naabudu, isipokuwa tu maana ya zaidi ya iyyaka naabudu, ni wewe tu tunakuabudu, hakuna Mungu yeyote anastahili kuabudiwa. Lakini ukisema naabuduka na kuabudu wewe, unaweza ukachukua na masanamu pia ukaabudu, wa naabudu ghairak. Kwa hivyo ukisema naabuduka sio kama iyyaka naabudu, ni wewe tu tunakuabudu. Naam, wa iyyaka nasta'in, na ni wewe tu tunataka msaada kwako. Hakuna yeyote atakupa msaada ila kwa amri ya Mwenyezi Mungu, ila kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu, ila kwa vile alivyopanga Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo isti'ana, mategemeo yetu na msaada wote tunahitajia kutoka kwa Allah. Sisi wenyewe hatuwezi kufanya jambo lote ila anapotaka Mola Subhanahu wa Ta'ala. Hiyo ndio maana isti'ana, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Unaposema ihdina sirata almustaqim, niongoze katika njia iliyonyoka, njia ya ibada. Ndio Uislamu wenyewe, ndio maamrisho yake yote, ndio makatazo yake yote, ndio ibada zake zote, ndio kila alichotuamrisha katika Qur'ani na katika zilizokuja katika Sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, katika kumwelekeza binadamu awe yule alikuwa mbora kabisa kutekeleza sifa njema kabisa. Ihdina sirata mustaqim. Sirata mustaqim ndio dini yote. Qul amantu billah thumma istaqim, sema nimemwamini Allah, la ilaha illa Allah, ikisha istaqim, kutekeleza maamrisho yake yote yaliyokuja katika Qur'ani na Sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ihdina sirata mustaqim sirata alladhina an'amta alayhim ghairil maghdubi alayhim waladdallin, amin. Hiyo sirata mustaqim, njia ambayo walioneemesha minan nabiyina wasiddiqina washuhada wasalihina. Wafikirie mitume yote, Zakaria na Musa na Isa wa Haruna wa Ayuba wa Yunus wa Suleiman, wote wafikirie hawa, wa Ibrahim. Halafu fikirie masahaba, fikiria as-salafu salih, maimamu wetu waliokuja kabla yetu, wafikirie watu wema wote hawa walioneemeshwa na Mwenyezi Mungu. Sirata alladhina an'amta alayhim ghairi maghdubi alayhim, sio wale walioghadhibikia, wanaijua haki wasifate. Kila aliyekuwa anajua haki akaipiga vita, basi anaingia katika walioghadhibikiwa na Mwenyezi Mungu. Wala dhalin, wala sio wale waliopotea, hawajui haki kwa wapi, wanatangatanga, hawajui waabudu nini, au wengine wakatoka wakawa atheist, wasiabudu chochote. Basi Mwenyezi Mungu akikujalia kuweza kufikiria hii aya moja moja, ukachukua muda katika moja katika siku zako ukajua nini maana ya Fatha, wallahi unaona ule uadhimu wake hii sura.